Leo nitaonyesha jinsi ya kuseti TDI katika upande wa MT4 mobile phone. MT4 mobile phone ni mimi hapa Mr. Bright, tutakuwa pamoja. Fuata maelekezo yangu ya jinsi ya kuiweka hii. Cha kwanza kabisa njoo kwenye herufi F ambapo utaanza na RSI. Utaanza na RSI ya 13, uta apply close, utaweka white kama none, kama kwenye kompyuta yako unaweza kuweka none kawaida. Then ukishamaliza unabonyeza done. Ukishamaliza unakuja unaweka moving average ya 2, moving average ya 2, una apply simple, unaweka kwenye previous indicator data. Ukichagua hapa hakikisha unachagua rangi ya green, unasema done. Unakuja tena kwenye bonyeza F kama kawaida, unakuja moving average ya 7, sio 2 tena, unageuza moving average ya 7, unaweka simple, ila hii unaweka kwenye previous indicator data pia. Hakikisha usichanganye ni ili eneo, hakikisha usichanganye ni ili eneo na ili eneo na hapa, na rangi yako ni eneo hili hapa, au maeneo ndo muhimu ambayo tunadili nayo. Ukishamaliza, ukichagua nyekundu tayari kwa moving average ya 7, una click. Alafu kitakachofuata ni kwamba unachukua Bollinger Band. Bollinger Band unakuja kama kawaida kwenye herufi yako ya F. Hakikisha usichanganye, unakuja kwenye upande wako wa moving average hapa F hapa, achana na hapa ya juu, hii ya juu hapana, ni hii ya chini, hii ya chini unabonyeza. Unakuja unatafuta Bollinger Band, ukiangalia Bollinger Band, Bollinger Band, Bollinger Band, Bollinger Band hii hapa, Bollinger Band tumeipata hii hapa. Ukishamaliza Bollinger Band una click, unakuja unaweka 33 kwenye deviation unaweka 1.619.
What is this?
Maybach music.
I like this Maybach music. Sweet.
Sweet.
Ukishamaliza una set first indicator data. First indicator data unachagua rangi yako unayoipenda kama ni blue, kisha ukishamaliza unabonyeza done, unabonyeza done. Ukishamaliza tunaongeza ya mwisho ambayo ni moving average ya 33 4, I mean, hii itatusaidia sana katika kujua confirmation of entry. Unakuja sehemu una apply first indicator data, una apply kwa simple. Ukishamaliza basi unabadilisha tu rangi. Mimi naweka gold, siweki njano kwa ajili ya muonekano, itakuwa ionekane vizuri kwa unaweka gold. Ukishamaliza unabonyeza done. Hapo utakuwa umeshamaliza kila kitu, na ukiangalia hai move. Ukiona ina move jua umekosea, yani ukiona ina move jua umekosea. Hakikisha hai move, hakikisha hai move, yani hakikisha hai move. Ukishamaliza huu ndo muonekano wako, yani huu ndo muonekano wako wa TDI katika pande zote. Hakikisha hai move, hakikisha hai move. Alafu nyongeza nyingine, rekebisha RC yako, njoo upande wa levels hapa, upande wa levels huu, bonyeza mshale wako hapa, bonyeza hichi kama kikalamu, bonyeza hicho, njoo rekebisha sehemu ya 30 iweke 32, sehemu ya 70 iweke 68, na ongeza moja tu, ongeza moja ya 50, ongeza moja ya 50. Ukishamaliza bonyeza mshale wako kurudi nyuma, bonyeza done. Basi utaona kitu kama hichi. Ili usiwe confused, unaweza ukaongeza, kama hutaki kuwa confused, unaweza ukaongeza hii, ukaja kwenye levels, kwenye RSI yako ukabonyeza kwenye levels hapo kwenye 32 ukaweka buy signal, usiweke buy now kwa sababu itakuchanganya. Buy signal kwenye 68 eka sell signal kwenye 50 andika tu wait, itakusaidia. Njoo rudi, bonyeza done, umeshamaliza. Na kama ukiweza, kama ukitaka, lakini ni nyongeza, unaweza kuongeza levels, unaweza kuongeza levels mbili ambao ni ya 80 na 20. Basi utaziongeza tu, utaziweka tu hapo, utaziacha, zitakuwa kama hivi, utaziweka kama hivi. Kwa hapo utakuwa umeshamaliza, zitakuwa kama hivi. Hii itasaidia sana kama ukiweza, kama ukitaka, lakini ni nyongeza ya mwisho kabisa kwamba hapo unaweza ukaweka neno sell, hapo unaweza ukaweka neno buy, basi ukaacha hivyo tu, basi ukaacha kama hivi. Kwa hiyo hapo ndo utakuwa umemaliza TDI yako. Hii ni mobile TDI. Narudia tena, hii ni mobile TDI. Mobile TDI. Kwa maelezo zaidi usisite kutafuta kwenye channel yetu Telegram, au unaweza ukatupata tu kwa kutumia namba ya simu 65 89. Channel yetu Telegram ni Mr Bright Forex Tanzania Institute, hiyo hiyo unaweza ukatusearch na ukatupata. Kama unataka PDF pia utazipata bure kabisa.